Wanandoa wapya kwenye Celebrities Tanzania pia nao watakuwa kwenye Friday Night Live. Brown yupo kwenye show tonight na Bill Sepenga wa UX na kuomba humu ndani. Na Nisha pia yupo.
Haya baba,
Nisha, vipi?
ngoja nifunge reception yangu nije ndani kule.
Promo ya unataka kuchukua mic kutoka kwa Mwasiti?
Yeah, my nigga.
Promo ya Bachelor inaendeleaje?
Inaendelea fresh. Yeah.
Okay, you got a new boyfriend right now. Una boyfriend mpya anaitwa Brown. Jamaa alikuwa anatoka na Wolper na kila mtu anakuongelea sana sasa hivi wewe anakuongelea wewe na Brown, anasema mnabadilishana sana mabwana mjini bana. Sasa Nisha bana, wewe tayari dada maarufu sana Tanzania. Unachukuliaje hiyo kauli ya kwamba wanawake wa Bongo Movie, Bongo Flava mnabadilishana sana mabwana? I gotta go straight, lazima nikuulize hilo swali kwa sababu ndo linanisumbua, kila everybody anataka kulijua hilo. Alikuwa huyu tu, ulishindwa kukosa mwanaume mwingine ukaenda kumchukua ex wa Wolper?
Kwanza kabisa sina historia ya kuweza kutembea na bwana wa mtu ambaye ninamfahamu. Either awe rafiki yangu au asiwe rafiki yangu. Bachelor ndo jina la mchezo. Na ndio maana kila post yangu ambayo nilikuwa na post nilikuwa naweka hashtag Bachelor. Na leo hii Watanzania wataenda kujionea kwa nini Brown. Yep.
Kwa nini umefuta tattoo ya Wolper? Na kati ulisimama hapa ukaniambia kwamba hata ukiachana na Wolper ufuti tattoo yake. Ulisimama hapo ulipokuwa umekasi, ulisimama hapo hapo ukaniambia hiyo.
Oh, Ninja. Labda nikueleweshe, tattoo sijafuta ila nimechora tattoo.
Yesu Kristo.
Akapandisha tu.
Ni sawa na daftari ukilijaladia.
Kwa hiyo point ni kwamba haionekani.
Yaani sawa na daftari ukijaladia.
Point ni kwamba haionekani. So imefutwa, haipo.
Nimechora tattoo, sijafuta tattoo.
Okay. Nani amekufanya ufanye hivyo mzee? Kwa sababu
Hamna mtu anaweza akanifanya nichore tattoo au nifute tattoo. Kitu ambacho kilikuwepo ni kwamba hii tattoo ni sleeve inaendelea. Nilichora mara ya kwanza ilishia nusu, nikachora mara ya pili ikapanda mpaka hapa. Nikampigia dokta wangu Polo nikamwambia nataka kumalizia tattoo, akaniambia tulia kwanza sijapata kitu cha kuongezea. Nikaja baada ya kukaa kama miezi mitatu, sasa hivi ni mwezi wa tatu, Polo akanipigia simu akaniambia, "Oh dogo, kuna kitu nimepata na hisi hapo kikikaa kitakuwa poa." Nikamwambia kitu gani nitumie, akaniambia njoo ofisini. Nikaenda nikakiona nikakielewa, kwa sababu hii ni sleeve ya mawingu na kuna malaika ambaye aliniona akanionyesha akaniambia, "Oh, hii inafaa." Nikaichukua ile tattoo nikaichora hivyo.
Mwanangu chora basi tattoo na wewe, mwili uko empty.
Eh bwana, unajuaje kama sijachora?
Eh? Chora basi hata Mwasiti au Nandi, yoyote chagua.
Ni mchoro Mwasiti eh? Eh bwana, Mwasiti basi nitamalizana naye. Nitachora hata almasi. Hiyo Mwasiti.
Yes, niko na Bill Nass pia na Mwasiti. So you guys mnatoka mko kwenye mahusiano sasa hivi kwa muda gani? Kwa sababu kuna comments niliona kwamba mlikuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu ila mkaamua kuweka wazi kwamba wako wamejiachia sasa hivi, lakini walikuwa wanatoka zaidi ya miezi miwili mitatu.
Kama amejiachia juzi kati ndio mambo yameenda duniani. Tumesikia kujibaiba kule nini, video calls zinaonekana sana, bi mganga tu wa China anamvutia Mnyamwezi. Ngoja tuelekeze, ngoja.
Ulikuwa unampigia simu ulipokuwa China, mlikuwa mnaongea kwa muda gani? Masaa mlikuwa mnaongea kwa muda gani mlipokuwa mko China?
Muda wote ambao tunaongea na Brown tulikuwa tunazungumza kuhusu Bachelor. Kwa jinsi gani ambavyo tutaweza kufanya Bachelor ikaweza kufanya vizuri na Watanzania wataweza kuipokea. Na nashukuru kabla sijawaonesha kazi tayari wanaonesha jitihada za kupokea Bachelor.
Bubu anaongea
Yeah.
Yes. Una enjoy company ya Nisha?
Kampani ya
Ya kuwa karibu naye kama ambavyo mpo karibu mnashikana shikana nywele kwenye Instagram whatever. Kitu gani ambacho mnakifanya ukaribu wenu?
makisikisi nini yale. Yeah.
Una enjoy nini kwenye company yake?
labda mimi nadhani
Una enjoy nini kuwa karibu na Nisha? Unapenda nini? Ulivyokuwa karibu na Wolper, kuna kitu ambacho ulikuwa una enjoy.
hapo kuna utofauti mzee.
Ndio
Kwa sababu gani? Ukishaangalia hiyo Bachelor utaelewa kila kitu.
Kuna kitu ambacho naweza kukiona ili nielewe hii Bachelor. Guys, can you show me?
Yes.
Make Billnass pia naye aelewe afa anataka kujua. Kabla hujarekodi hii ngoma tayari ulikuwa unajua kwamba ameshaachana na Wolper huyu?
Ukisikiliza vizuri Bachelor, Bachelor inazungumzia mwanamke ambaye ameumizwa na mwanaume ambaye ameumizwa. Sijamzungumzia fulani.
Na ndio maana ikaitwa Bachelor. Mwanamke ni anakuwa spinster, ndio? Lakini imetumia bachelor ili mradi iweze kufikisha ujumbe kwa mwanaume ambaye anapitia wakati kama wa kwangu na mwanamke ambaye amepitia wakati kama wa kwangu. Wako wengi. Mimi nimefanya bachelor kutokana na comment za mashabiki wangu.
Ndio. Okay.
Mara nyingi wakiona na posti labda nalia, nafanyaje. Na actually ni kitu ambacho ninacho kwenye moyo wangu sasa hivi miaka 3. Mpaka Bubu ameamua kuongea ni kwamba sasa hivi nimesahau, nimeamua nikiweke wazi kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza, na watu wengi ambao wamepitia kitu kama hicho wanaweza kuona Bachelor.
Uko chini HK.
Yes, Hyperman HK.
Unazungumzaje mtu akikwambia kwamba una sound kidogo kama Snura, unafanana kidogo kama Snura?
I'm happy kwa sababu Snura ni mwanamke mwenzangu na nafurahi nikisikia kwamba na sound kama Snura. Yeah.
Mwasiti, kwenye uimbaji wa Nisha arekebishe nini? Nauliza Mwasiti hilo swali kwa sababu ni mwalimu wa muziki na uimbaji nini, so kwenye uimbaji wake arekebishe nini?
Kwanza Brown ana jicho kali.
Brown anakuangalia.
Yaani kama ukisema visivyo leo.
Arekebishe nini?
She's good. Unajua hata mimi nilipomsikia nilikuwa namsikia Snura. Lakini niliposikia HK hapo nikajua mwandishi inawezekana akawa yuko huko huko kwa Snura pia.
Mike.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni mwimbaji mzuri, akifanya tu tizi tu. Kufanya mazoezi ya kuwa serious na unachokifanya.
Ndio.
Ukutana na hilo soko la kina Snura, Shishi Baby, Lulu Diva.
Yeah. Yeah. Yes, so kama ambavyo nakwambia ni couple mpya Bongo ipo leo kwenye Friday Night Live. Nisha na Brown. Brown alikuwa ex wa Wolper. Sasa hivi Mwasiti na Billnass pia ni couple mpya kwenye Bongo Flava. Umetoa ngoma yao inaitwa Bado. Billnass anathibitisha hilo.
Kabisa.
Unamchora tattoo Mwasiti lini?
Siku yangu ya birthday.
Filamu inatoka lini?
Filamu gani?
Nimesikia kwamba kuna filamu inakuja inaitwa Bachelor pia.
No. Bachelor ni wimbo.
Sio filamu kwa hiyo.
Yeah, ambayo wakiingia kwa Nisha muda si mrefu baada ya kutoka kwenye kipindi itakuwepo tayari juu kwenye bio yangu pale, wanaweza kaiangalia Bachelor yote. Ingia tu Instagram Nisha Bebe.
That's how we do it, yo. Nilikuwa niko na Brown Mundani, Nisha alikuwepo, Bill Sepenga alikuwepo, Billnass alikuwepo, Mwasiti alikuwepo pia kwenye Friday Night Live.
Nenga, happy birthday mzazi.
Anamaliza show nani? Anamaliza show Billnass sasa na kutazama show. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Let's go, yo.
Woza.